Kwenye hatua ya kwanza kwa maana wagonjwa wa nje na maabara, lakini polepole tutakuwa tunaendelea kuiboresha mpaka pale ambapo itakidhi na kutibu wagonjwa wote wa aina zote wa jimbo la Solwa. Mimi binafsi nipo huko nazunguka, tayari nimeshaanza kuambia wananchi kwamba hospitali hii tunakwenda kuizindua leo. Wamefurahi sana, wameona ni raha ya pekee. Sasa Solwa unaiona inapopendeza. Leo tuna hospitali ya wilaya, kesho tutakuwa na makao makuu ya wilaya, tutafanya mambo mazuri sana na Solwa itapendeza. Naamini kabisa baada ya miaka 5 ijayo, Mungu akuwezeshe ukae hapa tuwe pamoja, Solwa itakuwa nzuri sana, hata kama tutawaona kwenye televisheni. Solwa oye! Ndugu zangu wananchi wote kwa ujumla wenu, tuendelee kuchapa kazi. Sisi kama wanasiasa tunavunja bunge tarehe 16 kwa maana ya bunge, nafikiri halmashauri yenyewe tayari. Sijajibu swali lako, nipende kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa maamuzi yake mazuri sana ambayo yanakwenda kugusa afya za jamii kwa maeneo ya jimbo la Solwa. Tulipata kama mnakumbuka bilioni 1.5. Hospitali hii tumeijenga iko vizuri na tumeweza kujenga majengo mawili zaidi ya jinsi tulivyotarajiwa. Kwa hiyo Mungu ampe baraka zote Mheshimiwa Rais wetu aweze kutuendeleza katika nchi yetu. Lakini katika kujibu swali lako, unajua jimbo la Solwa ni kubwa sana. Kutoka eneo moja kwenda lingine ni zaidi ya kilomita 135. Kwa hiyo uzinduzi wa hospitali hii ya wilaya utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza adha ya wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji matibabu ya ngazi hii ya hospitali ya wilaya. Kwa mfano wagonjwa kutoka Mwakitolyo, Lyabukande, Salawe wamefarijika sana. Hawatakuwa tena wanaenda mjini, sasa hivi watakuwa wanaishia hapa hapa tu kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza hapa tulipofikia, kutokana na namna ambavyo DMO mkurugenzi wetu tumeweza kupunguza hata kabla ya kufungua hospitali hii. Na kwa kufungua sasa hospitali hii ya kwetu leo hii, na vile vile tuna magari ya wagonjwa karibu vituo vyetu vyote vya afya, na hospitali yetu hii ya wilaya imeanza kutoa huduma leo chini ya mganga Mushi, mganga mfawidhi. Natarajia kabisa hata mama mmoja, ni matarajio yangu kwamba hawezi kupoteza maisha yako pale ambapo anataka kutoa kiumbe chake kipya duniani.
Nini wito wako kwa wananchi wa wilaya ya Shinyanga?
Ni waombe tu sasa hivi tuitumie hospitali hii vizuri, na vile vile na ziara katika jimbo hili nitaenda kuwaeleza, badala ya kuwa na kwenda mjini wawe wanakuja hapa ili wapate matibabu mazuri. Nje na hapo tuna zahanati 6 au 7 tunakwenda kukamilisha mpaka kufikia mwezi wa pili. Zahanati zile vile vile zitaweza kupunguza wagonjwa wale ambao wanahitaji matibabu katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri jimbo la Solwa mpaka kufikia 2025 kwa atakaye kuwepo mbunge wakati huo au mimi mwenyewe chini ya rais wetu jemedari, tunakwenda kufanya mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya afya.